Tofauti na uongozi wa shule nyingi nchini,shule ya msingi ya kibinafsi ya Osimilai Gifted Hands iliyoko Kajiado ya Kati hutumia hakimu kuwaapisha viranja kabla ya kukabidhiwa majukumu ya uongozi rasmi. Hii ni katika juhudi za kukuza uongozi na demokrasia miongoni mwa vijana hawa. Nancy Kering alihudhuria hafla hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
And defend the school rules. The school rules. And that I will do.
Ni hafla ya kuapisha viranja katika shule ya msingi ya Osimilai Gifted Hands hapa Ildamat, Kajiado ya Kati. Shule hii inakumbatia ule msemo wa samaki mkunje angali mbichi. Viongozi wa kesho hapa wanalelewa kwa njia ya uadilifu. Hakimu wa mahakama ya Kajiado Edwin Mlochi ndiye anayeongoza shughuli hiyo. Mlochi anasema taifa kwa sasa linashuhudia visa vya ufisadi kila kuchao, na ni kupitia tu malezi ya uadilifu kwa viongozi wachanga ndipo jinamizi hilo la ufisadi litazikwa katika kaburi la sahau.
Heard of people in public office stealing and all those kind of things that bring a lot of grief to Kenyans and to our country at large. So when we inculcate these values in them as early as now, and they grow up knowing that integrity is key, knowing that accountability is key, then we have hope. Our country has hope in years to come.
Viongozi walioteuliwa hawakuficha furaha yao baada ya kula kiapo. Daniso Sanaa ambaye ni karanja mkuu anasema uteuzi wake haswa kwa kuwa mwanafunzi wa kike unaashiria kuwa wanawake wanaendelea kutambuliwa na anatumai siku za baadaye watapambana na wanaume kwenye nyadhifa mbalimbali bila kuogopa.
Nasema kwamba nataka kuwatia wanawake wenzangu moyo kuwa kama wakati huu mimi naweza kuwa rais wa shule, basi pia mbele tunaweza, pia mbele tutakuwa rais na tutaongoza nchi yetu vizuri hata zaidi kuliko wanaume.
Mkurugenzi wa shule hii Philippine Kubai anasema walichukua hatua hiyo ili waanze kuwafunza viongozi hao namna ya kuwajibika hasa unapopewa nafasi ya kuongoza.
Tunajaribu kuwaonyesha kwamba wanapoanza kuwa viongozi wakiwa watoto wadogo, wanaweza kuendelea hivyo na watajua umuhimu wa kazi ama ile jukumu wanapewa kama viongozi.
Katika shule zote ni mawaidha tungependa kuwapatia tunapoenda kuwachangamsha watoto kama hawa, tunapowakaribisha katika viti na vyeo mbalimbali, tuwatengeneze kwa uadilifu ambao unafaa.
Viranja hao sasa wanatarajiwa kuwajibika baada ya kuapa mbele ya wenzao kutumikia nyadhifa hizo kwa uadilifu bila ubaguzi. Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kajiado.